Mika. Upande wa agriculture, sisi hatuna makazi, tunategemea ukulima. Kuna miaka sijui ni miwili ni mitatu nyuma, tumeambiwa kuna tingatinga za kaunti zimekuja, lakini wallahi bilahi tunapata shida. Ile amount ya pesa yenye tunaweka tinga kulimiwa, kumbe yuko huko tu. Tulifikiria kama ile tinga zenye zimekuja at least pesa yake itakuwa chini, kama wamama ama wababa wenye hatuna makazi tutasaidika, lakini tunapata shida. Afadhali zisije haswa, tunasumbuka sana upande wa ukulima. Ukiongea mambo ya afya ndio watu, yani hakuna kitu chenye tunafaidika, ni watu. Upande wa matibabu hakuna kitu tunapata. Sasa nasema hivi, kama wamama tunasumbuka upande wa afya, watoto wetu wanapata shida, unabeba kina mama unampeleka hospitali, hakuna matibabu, tunaambiwa sijui Mombasa, sijui Garissa, huku na huku, watu wanasumbuka. Dr. Nuhu tunakupa kura zetu, lakini usimame na sisi. Kuna mwenye ameongea hapa amesema mwanamada sijui last born, wewe ndio last born, lakini nakwambia kitu, last born akipendwa sana la ataharibika. Sasa nakwambia tunakupenda, sasa tunakupenda, lakini usiwe last born kupitia kiasi, na wewe useme rebanguzi, maana tumerebanguzi mpaka miaka yote imeisha, na wewe pia useme rebanguzi. Hakuna kurebanguzi, hiyo amount ya pesa nimesema sio kurebanguzi sana.